Iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi, naomba wanisamehe. Na sisi kama wanachama turejee kwenye falsafa ya nguvu moja, kuiunga mkono timu yetu na hatimaye kuivusha kwenye hicho kipindi ambacho tunapitia. Ni ukweli kwamba tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, maana yake miaka 4 tumekosa ubingwa mbele ya mtani wetu, na ni ukweli kwamba tumekosa matokeo mazuri dhidi ya Yanga Afrika. Hayo ndio mengi yamepelekea kuwa na sisi na jaziba na wengine kutofautiana na management. Lakini mwisho wa siku sisi kama wanachama na mashabiki lazima tutafute njia sahihi ya kuweza kuyatatua hayo, na mwisho wa siku tuweze kujenga Simba nguvu moja. Simba ni yetu na sisi ndio wana Simba. Tuipiganie Simba, tuitakie mema Simba ili tuweze kuvuka katika hatua ambayo na changamoto ambazo tunapita. Niseme tu wana Simba nchi nzima, ni wakati sasa wa kuiunga mkono klabu yetu inakwenda kuzindua jezi tarehe 31 mwezi huu wa 8 pale Superdome Masaki. Jezi yetu ni jezi bora sana ambayo haijawahi kutokea tangu nchi hii imeumbwa. Jezi hii haijawahi kuumbwa tangu dunia haijaanzishwa. Hii jezi ni jezi ambayo inachapa Diadora, kampuni Jayrutty, jezi ya viwango vikubwa vya CAF na FIFA, jezi ambayo ukiivaa mwana Simba utasema kweli nipo kwenye hii ni timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Mimi nimetumia njia zangu za kiintelijensia za kuiona hiyo jezi, nimeishuhudia. Na wala sio jezi hizo ambazo zimevuja huko mitandaoni huko. Hizo ziachana, hizo sio za kwetu. Za kwetu zipo zinazinduliwa tarehe 31, jezi ya kiwango ambayo kila mwana Simba ata appreciate. Mwana Simba, ni wakati wa kuisaidia klabu yetu kupata mapato kupitia mwekezaji wa jezi. Tumuunge mkono, tununue jezi za wingi kwa wingi, jezi za Jayrutty ambazo zimekuja ambazo zinazinduliwa tarehe 31. Tuvae mtaani na yeye aone kwamba amezalisha jezi chache ili akazalishe zingine. Tuachane na propaganda ambazo zinaendelea mitandaoni za kudogosha jezi yetu, hazina afya kwa klabu, na sisi kama wanachama na mashabiki tuko tayari kununua jezi hata leo. Tutazishambulia kama karanga, tutazishambulia kama njugu. Jezi zije, wanachama na mashabiki tutanunua sana. Mimi binafsi nitanunua jezi zaidi ya 5 siku tarehe 31, lakini pia kila game mpya Simba nitakuwa navaa jezi mpya moja ile chapa Jayrutty Diadora, jezi original. Na nitoe rai kwa wanachama wangu wa Simba, wanachama na mashabiki nchi nzima, tuepuke kununua jezi feki. Wako maharamia ambao wamepanga kutengeneza jezi feki, mpango wao kuanzia leo ufe, maana tutatoa ushirikiano tukiwabaini, tutawafikisha kwenye vyombo vya dola na sheria itafuata mkondo wake. Hao ni watu ambao wanataka kuihudumu klabu yetu ya Simba. Jezi original ya Simba itakuwa na barcode maalum ya kuskani ambayo itakupa, ukiskani itakuletea jina Diadora Jayrutty. Hao ndio wazalishaji na wasambazaji wa jezi hizo. Epuka kuvaa jezi feki ili uweze kuisaidia timu yako ipate mapato, ili Jonathan Sowah alipwe mishahara mizuri. Sowah akilipwa mshahara anafunga asubuhi, mchana, jioni. Si mmemuona jana tumemtangaza Selemani Mwalimu, bonge moja striker. Tumemtangaza Selemani Mwalimu jana, lakini Wilson Nagu beki bora kabisa kwa sasa hivi Tanzania bara, akitokea JKT Tanzania, tayari ametua ndani ya klabu ya Simba na muda wote kuanzia sasa atatambulishwa. Lakini mchezaji wa kimataifa mikono sita, golikipa wa viwango vya CAF na FIFA Yakubu Selemani tayari tumemchukua kwa mkataba wa miaka 2, mkataba mnono, na muda si mrefu kuanzia sasa atatangazwa rasmi. Wachezaji wote hawa watalipwa pesa, watalipwa mishahara kwa sababu ya fedha ambazo Simba inapata kutoka kwa wawekezaji. Lazima tuitengeneze Simba ipate wawekezaji wengi wanaoivutia waje kuwekeza Simba, ili siku moja Simba iweze kujiendesha kiuchumi na tuwe timu bora barani Afrika kwenye mizania ya kifedha. Tusiishie kuwa timu namba 5 barani Afrika kwa ubora, lakini kiuchumi tumeregalega. Tunataka tuelevate mapato, timu yetu iwe kubwa, kiuchumi ipande na hatimaye iweze kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika kama Mamelodi Sundowns, National Ahly, Zamalek na vilabu vingine. Kwa hiyo niseme tu wana Simba, tuwaunge mkono wawekezaji wetu. Huyu Jayrutty aliyekuja tumkumbatie kwa wivu mkubwa, tumpe sapoti kubwa. Kuna watu wanataka kumhujumu, washindwe na wafeli na waregee kwa jina la Yesu, washindwe na waregee, washindwe kufikia hao malengo yao. Mwisho wa siku tuweze kuishi na mdhamini wetu vizuri, na sisi atuthaminishe kwenye kuipa Simba mapato ili Simba ikatishe uwanjani, ili tukamfunge Yanga tarehe 16, tukamfunge yote anayekuja mbele yetu, na kwenye CAF Champions League tufanye vizuri. Rai yangu kwa makatibu na wenye viti wa Simba nchi nzima, ni wakati wa kuungana. Anzeni kuzungumza na wanachama wenu kwenye matawi, Tuanze kushirikiana kwa sasa hivi, tujiandae na mechi ya dabi ya tarehe 16. Kufungwa na Yanga inauma. Tujiandae na dabi na mechi ya tarehe 16, tumfunge Yanga, tuanze ligi vizuri Tabora pale tarehe 30 mwezi ujao, na ligi kuu ikiwezekana msimu ujao tuchukue, na kimataifa tufanye wengi, tufanye vizuri. Klabu hii tusiwaachie viongozi peke yao, tushirikiane kwa umoja, kwa neno nguvu moja, na hatimaye tupate timu bora ya msimu huu itakayotupa mataji na sisi tutembee kifua mbele. Mwana Simba, tunakwenda kesho kuzindua tamasha wiki ya Simba Day inayoanzia pale viwanja vya Mafinga mkoani Moroko, mkoani Iringa. Wanachama wote wa klabu ya Simba wa nyanda za juu kusini kuanzia Mbeya, Songwe, Mafinga, Songea na Mtumbo, Chitoholi na watu wote wa Iringa mjini, mnakaribishwa pale Mafinga mjini kuja kuisupport klabu yenu ya Simba. Semaji la CAF Ahmed Ally atakuwa pale na media officers wa klabu ya Simba watakuwa pale kuna tamasha kubwa la uzinduzi wa Simba Week ambayo mwaka huu inafanyikia Mafinga mkoani Iringa. Wanachama wote tushirikiane kwa pamoja kufanikisha tukio hili kufanikiwa kiwango kikubwa. Leo safari imeanza kutoka Dar es Salaam, magari 10 yameelekea Iringa kwa ajili ya tamasha hilo. Wana Simba, muiunge mkono timu yenu, tuiunge mkono timu yetu, na msimu ujao tufanye wengi. Na siku ya Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9, wanachama na mashabiki wote tujitokeze kwa wingi Simba Day, huku tukiwa tumevaa jezi mpya ya Jayrutty yenye chapa Jayrutty na Diadora, ili kila mmoja aweze kuwa amechangia mapato kwa klabu yetu na tumpe support mwekezaji wetu huyu Jayrutty ambaye amekuja kuwekeza ndani ya klabu yetu ya Simba. Asanteni sana.
Kuna swali.
Uliza.
Umesema kwamba unaomba msamaha kwa maana ya wanasimba. Kwani ni lini umewakosea wanasimba?
Sio wana Simba, nimesema naomba msamaha kwa uongozi wa Simba kama kuna sehemu niliukwaza kwa namna moja au nyingine. Kumbuka mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa napingana na uongozi. Nilikuwa nataka, niliwaomba wajiuzuru kwa kushindwa kufanya ABCD ndani ya klabu ya Simba. Unanielewa? Kwa kama kauli yangu hiyo iliwakwaza kwa moja au nyingine, naomba radhi.